Taasisi za wataalam zinahimiza bunge la taifa kukatalia mbali mswada wa mwaka huu kuhusu uhitimu wa mameneja, wakiutaja kuwa kero kwa taasisi za wataalam.
Taasisi hizo zikiongozwa na taasisi ya usimamizi wa wafanyikazi zinasema kupitishwa kwa mswada huo kutaingilia kazi ya taasisi za wataalam zinazohitimisha mameneja wa mataalamu tofauti.
Mswada huu ambao umeanza kujadiliwa bungeni unapendekeza kuzinduliwa taasisi ya wataalam ya kuwahitimisha wale wanaoshikilia nyadhifa za uongozi. Kundi la taasisi za wataalam limepinga sheria hiyo inayopendekezwa likitaja kuwa jaribio la kuhujumu taasisi za wataalam zilizojukumiwa kuhitimisha wanaohudumu katika taaluma mbalimbali.
The bill is wrongly premised on a wrong assumption that a manager is a profession, yet management is a level within the hierarchy of management. The management hierarchy comprises of top-level managers, mid-level managers, lower-level managers, which technically makes individuals in the organizations as manager.
Kundi hilo linasema sheria kama hiyo inaweza kufafanuliwa kimakosa na kuwachuja wafanyikazi wanaostahiki kupanda hadi kwa nyadhifa za mameneja.
That we need to strengthen the existing professional bodies in terms of professionalism. So it is just a matter of enhancing and ensuring the implementation of the code of conduct for these professions, and that will cure all these issues that that Certified Managers Bill intends or imagines that it can cure.
Professionals go through certification. IHRM, you got certification. Members go through certification, training, CPD, and conduct. That's what a profession is. But this one does not come up clearly, this bill.
Kundi hilo linadai kuwa sheria hiyo iliyopendekezwa sio bayana kuhusu masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na mitihani ya uhitimu kwa mameneja. Wanalitaka bunge la taifa kukatalia mbali mswada huo ili kutoa fursa kwa mashauriano zaidi. John Jacob Kuria, Darubini.